Shirika moja la kutetea haki za binadamu nchini Kenya limeshtaki shirika la kimataifa la Marekani Johnson Johnson juu ya kuuzia Wakenya poda ya uranga. Shirika la African Center for Collective and Preventive Action limesema kuwa ingawa bidhaa hiyo ilipigwa marufuku katika nchi kama vile za bara Ulaya na India, bado inauzwa nchini Kenya. Katika ombi lililowasilishwa lenye kuangazia kulinda haki ya mnunuzi, shirika hilo linadai kuwa kampuni ya Johnson Johnson linatumia benzene na talc kwenye bidhaa zake za poda ya watoto. Shirika hilo linadai kuwa benzene na talc inasababisha saratani kwa binadamu na kuwa talc yenye madini ya asbesto husababisha madhara makubwa kwa watumiaji wake. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari za burudani na biashara ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.